Afisa uchaguzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC ndugu Idrisa Haji Jecha akifungua mafunzo hayo kwa watendaji watakaosimamia zoezi hilo amesema Tume ya Uchaguzi imejipanga kuhakikisha zoezi la uchaguzi linaendeshwa kwa misingi ya sheria na kanuni ili kuona kasoro zilizojitokeza hapo awali hazitokei tena. Amesema Tume ya Uchaguzi kwa mara hii inawapatia mafunzo watendaji hao kwa muda wa siku 7 ili kuona watendaji wanafanya vizuri katika zoezi hilo.
Kama nilivyosema, tutakuwa na siku 7 za mafunzo na tumezipanga kwamba ziwe za intensive training ili kufikia lengo ambalo tunalikusudia, kwa sababu tunataka baadaye tuwatumie nyinyi kuwa train ma POs na OPOs, kuwa train ma PS, kuwa train mawakala wa vyama na kutrain mapolisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kwamba tuwe very serious katika kipindi hiki cha siku 7.
Wakitoa mada ya kanuni za uchaguzi iliyotolewa na msimamizi wa uchaguzi wilaya Kaskazini B ndugu Makame Pandu na mada ya uteuzi wa maafisa wa uchaguzi iliyotolewa na msimamizi wa uchaguzi wilaya Kusini ndugu Jafar Jihadi, wamewasisitiza watendaji hao kuwa tayari na kuzingatia mafunzo hayo ili kuondoa usumbufu na kujijengea sifa. Watendaji waliopatiwa mafunzo hayo wamewataka watendaji wenzao kuwa tayari na kuyafanyia kazi kwa umakini mafunzo watakupatiwa kwa lengo la kufanikisha zoezi la uchaguzi mkuu wa marejeo.
Matumaini yetu kwamba watendaji nao kwa ngazi ya vituo katika majimbo nao watayachukua vizuri. Kwa hiyo hatimaye zoezi la upigishwaji kura kwa mwaka huu au kwa kipindi hichi cha marejeo yatakuwa mazuri sana.
Sababu kubwa ni kwamba hizo siku za nyuma ujazaji wa fomu na mambo mengine yote yanayohusu mambo ya uchaguzi yalikuwa kama labda tuseme wale maafisa walikuwa kama hawayaelewi vizuri. Kwa hiyo tume imeamua kutuchukua muda mrefu kutupa mafunzo hayo ili tuweze kuwa na ule ufanisi wa kujaza zile fomu kwa uhakika.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.